Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo. Dakika zangu ni mbili au tatu, lakini na ujumbe maalum. Katika Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia neema kubwa sana. Miongoni katika neema kubwa ambazo tumejaliwa ni kuwa na madini haya ya Tanzanite ambayo hayapatikani pahala popote duniani isipokuwa Tanzania. Zamani yalikuwepo kidogo Jamaika, lakini Jamaika yamemalizika, sasa hivi yako Tanzania. Lakini katika jambo la ajabu kabisa kujua kwamba watu wa CCM ni watu wenye roho mbaya. Leo katika takwimu za dunia, nchi inayoongoza kwa kuuza Tanzanite inasoma India. Lakini jambo zaidi la kusikitisha, wataalam wa kuikata hii Tanzanite nao pia wanapatikana India. Ina maana hapa wataalam Tanzania hakuna. Lakini swali la kujiuliza, wakati madini haya yanatoka hapa yakiwa yanatajirisha katika mataifa mengine, najaribu kuwatizama wakazi wa hapa, hamfanani na madini yaliyopo. Ni kwamba watu mmechoka. Nikitizama hapa hajulikani mzee nani, hajulikani kijana nani, wote sura zimekata tamaa. Inafikia pahala mpaka ukimtizama mkeo nao kwa jinsi alivyopigika kutafuta maji katika mji huu na yeye kuendelea kuwa mtafuta madini, hata mkeo inafikia pahala akikutizama akicheka kama anakung'ong'a, akisema atabasamu kama anakuzomea, akikaa kimya sura kama imedhulumiwa chenji. Haya maisha jamani, mpaka lini? Ilibidi sisi ndio tuwe wanufaika wa kwanza wa Tanzanite hapa. Leo tizameni helikopta imetua hapa, ili vumbi haieleweki, ni poda, tunataka kupika uji, tunataka kujifukiza au imekuwaje? Yani tumekata tamaa kwa kila kitu. CCM hamna haya. Yani basi hata wakazi hawa wanaokuleteeni mapato, hata kuwaletea maji ya uhakika. Hawa watu jamani wamechoka. Hivi wananchi, tuongee kwa kutumia kiungo gani cha mwili mjue hawa watu wamechoka? Akili za watu wa Chama cha Mapinduzi zimestaki, hawana uwezo wa kututoa hapa na kutupeleka mbele. Tunachowaomba ndugu zangu, kwa heshima kubwa na taadhima, tupeni nchi hii ndani ya miaka 5, tubadilishe strategy ya nchi hii kutumia rasilimali za nchi hii ili kila mwananchi aweze kunufaika kwa rasilimali za nchi hii. Na jambo hilo linawezekana peke yake iwapo tutaitanguliza mbele, tutakitanguliza mbele chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hakuna mbadala wake. Namalizia ndugu zangu, Chadema ndiyo chama cha utetezi kwa wananchi kwa wakati wa sasa. Kinatetea mapolisi, kinatetea walimu, kinatetea na madaktari. Japokuwa nyie mapolisi nao wakati wa kuiba kura nyie ndio waga mnaongoza kwa kukimbia na masanduku ya kura. Lakini angalieni malipo ya Chama cha Mapinduzi walokuja kuwalipa baada ya kuwaibia, kuwasaidia kuingia madarakani, wakaja wakawapiga vikokotoo. Sasa hivi sisi ndio tumepiga kelele, vikokotoo ndio vimepanda kidogo 35 mpaka 40. Sisi mliotuibia. Malipo ya Mwenyezi Mungu ni hapa hapa. Ukisoma Mtume Muhammad anasema albirru la yubla wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamut i'mal ma shita kama tadinu tudanu kama tazra'u kadha tahsud. Malipo ni hapa hapa, kwa wema hauozi na Mwenyezi Mungu hafi, na kila utakachokuwa umekopa ndicho utakacholipa, vile utakavyolima ndivyo utakavyopanda. Sasa kama hamjatubu nyie mabwana, kama hamjatubu, achilia mbali vikokotoo, mtapigwa mpaka vikukuu. Ikifikia pahala mkijikuna mtatoka vumbi. Ili muwe sawa sawa, maana yake simamieni uchaguzi kwa njia ya haki. Atakayepata ashinde apewe, atakayeshindwa aweze kunyang'anywa. Namalizia maneno yangu. Mwisho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama cha kisiasa. Wanapita mitaani na watapita, wanajaribu kusema kwamba chama cha Chadema ni chama cha Wakristo. Kuna propaganda inapita, chama cha Chadema ni chama cha Wachaga. Sisi tunajenga hoja hivi, kama Chadema ni chama cha Wakristo kama wanavyosema CCM, na waomba sana wana CCM wote Wakristo waliokuwa katika Chama cha Mapinduzi, tunawaomba mtoke huko CCM, njooni katika chama chenu cha Kikristo, kwa sababu CCM ndio wamesema hivyo. Na wakisema hiki ni chama cha Wachaga, tunawaomba Wachaga wote na nyie mliokuwa CCM tokeni huko, njooni katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu CCM wamesema hiki ndio chama chenu. Lakini sisi Chadema tunasema Chadema sio chama cha Wakristo wala Chadema sio chama cha Kiislamu, kwa sababu ndani ya Chadema hatubatizi wala ndani ya Chadema hatusilimishi, bali ndani ya Chadema tunaondoa fikra mbovu za moshi wa mwenge katika vichwa vya Watanzania. Hii ndiyo kazi ya Chadema. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, tuunganike pamoja na makamanda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhakikisha tunaifurusha CCM. Peoples! Asanteni kwa kunisikiliza.
Na kila mahali tulikopita watu wanalia umaskini. Hapa sihitaji nyie mniambie maisha mnayopitia. Naishi na ninyi, najua na ninyi, na kuna wengine pengine mtanivizia mnipige rungu, nitaona nitaondoka kama nilivyokuja. Tunaachana. Hali ni mbaya. Biashara ambayo ilitakiwa kuleta manufaa makubwa sana nchini, watu wake mmefanana kama mnauza dawa za kienyeji. Mererani imekufa. Wafanyabiashara walioko mjini wa Tanzanite hawana mitaji. Hakuna jiwe tena linalopatikana hapa. Mko hapa kwa sababu wengi wenu umri umeshafika na mna watoto, hamwezi kuchukua riski ya kwenda mahali pengine, lakini hamko hapa kwa sababu kuna kitu cha maana mnafanya. Hamko hapa kwa sababu kuna kitu cha maana mnafanya. Kiangalia hizi nyumba zote, Wajaluo wengine wamerudi nyumbani, wameacha wake na watoto. Vijana waliokuwa brokers wenye hela, ukienda pale mjini unaona kwamba chakula, kwamba siku hizi Mererani brokers wa madini ya Tanzanite chakula chao ni mahindi mchele ya kuchoma na kwa mama ntilie. Ukiwa pale town unaona watu wanatembea kwa miguu kwenda manyumbani, anajifanya kama anaenda hapo tu anasoma message, kumbe ndo anatoka town anakwenda Sombetini. Hii hali, huu masikini, yule pilot aliuliza, hapa ndipo inapochimbwa Tanzanite? Tukamwambia ndiyo. Unaona vumbi kwamba huu mlima Meru ni chanzo cha maji, huu mlima Kilimanjaro ni chanzo cha maji. Maana yake Mererani iko kwenye slope ya Mount Meru na Kilimanjaro, kwamba leo mnanunua ndoo ya maji shilingi ngapi? 1000. Alafu kuna mtu miongoni mwenu ni CCM. Hii kazi ni ngumu sana tunaofanya, lakini wanaovunja moyo watu ni watu wanaopata shida sana. Msipolipa gharama kubwa za kulazimisha serikali itoke madarakani, hao watoto watakuja kuchapa fimbo makaburi. Nakwambia, unajiuliza mtoto wa Mererani sasa hivi anakuwaje? Mahali kuna kuchimbwa Tanzanite ulitarajia kuwepo na international school zaidi ya moja, kuwa na barabara nzuri, maisha middle class, upper class. Tanzanite mwaka jana imezungusha zaidi ya dola milioni 500 kwenye soko la nje. Wahindi wachimbi Tanzanite wameajiri zaidi ya watu 300,000 kwenye Tanzanite. Hapa lilitoka tamko la waziri mkuu, anaondoa soko la Tanzanite Arusha, na baadhi yenu mkapiga makofi. Wakaja wakaweka ukuta, tukasema kipindi kile niliwaambia, sema Magufuli ni mshamba. Huwezi kuzuia wizi wa madini kwa ukuta, unazuia wizi wa madini kwa sera. Punguza kodi, tengeneza soko la ndani, weka incentive kwamba mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite akipata pesa akataka kuwekeza kwenye real estate ama viwanda, tutamtolea ushuru vitu vyote. Utafanya watu wasifiche pesa, waonyeshe pesa.
Angalia nchi nzima hii na uchumi tulionao, wamejaa bodaboda barabarani. Bodaboda wamejaa barabarani. Na serikali inawaambia hizo ni ajira, wanawadanganya. Mwambie Majaliwa ama Samia amweke mtoto wake kwenye bodaboda. Bodaboda sio ajira, bodaboda sio kazi. Hawa vijana wanaamka asubuhi hawana pa kwenda kwa sababu nchi haina viwanda, nchi haina mashamba makubwa. Nchi hii ingejikita kwenye utalii peke yake. Nchi hii ni ya kwanza duniani kwa kuwa na mbuga nyingi za wanyama, Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, kuliko nchi yote, na mlima Kilimanjaro. Ina bichi karibu 6, inapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Morocco inategemea utalii wa bichi na nyumba za kale, inapokea watalii milioni 8 mpaka 12. Maana yake nini? Ukipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, mtalii mmoja anachukua ajira mtu mmoja mpaka watatu. Fanya watu wawili, unakuwa umeajiri watu milioni 20. Nchi hii ina idadi ya watu wa milioni 67 ama 64. Ukichukua watoto milioni 25 ama 30, watu wazima ni kama milioni 40 ama 35. Ukiajiri watu, ukitengeneza sekta ya utalii peke yake, ukaleta watu milioni 10 nchini, utaajiri watu milioni 20. Ukiajiri watu milioni 20, utaona mama ntilie barabarani, hutaona bodaboda barabarani. Wajinga. Nyiwe Wamasai mlioko hapa, mkifanya mchezo mnapelekwa Sudani. Nakwambia mnapelekwa Sudani. Hakuna watu imekuwa ni kazi ngumu kuwasaidia kama Wamasai. Nyie mnaumizwa. Tulikuwa Ngorongoro, uko kwenye helikopta juu unaona nyumba zimechomwa chini. Mama zenu wamehamishwa, baba zenu wamehamishwa. Tumekwenda Simanjiro kule chini, na nyie Simanjiro hapa mnahamishwa. Longido 80% ya ardhi inakwenda kwenye pori tengefu. Monduli na huku Simanjiro. Sasa hivi Nakia, sasa hivi mmehamishiwa Tanga. Tumeenda Tanga, mimi nimekuta Masai anacheza taarabu, nikalia sana. Unione wapi wewe nakupenda kama Mungu wangu. Huyu ndugu yake James Millya huyu. Mila zenu zinaharibiwa na nyie mnajipendekeza kwa CCM, lakini hakuna chama kinawaumiza na kuwaonea kama CCM. Nyie CCM inawaona kama wanyama, na ndio sababu inaua wazazi wenu kulinda tembo, lakini nyie muondoke. Mbele ya macho ya CCM, wewe kijana wa Kimasai, wewe na simba ama na tembo, mbele ya macho ya CCM bora tembo. Ndio maana wanafukuza wazazi wenu, wanawanyang'anya ardhi, wanawapeleka mahali ambako hamkuzika babu zenu, ili tembo na nyati alindwe, Mwarabu na girlfriend wake waje wapige risasi nyati. Na mna wabunge karibu 7 hawatetei, sisi ndio tunawatetea. Inakuja kwenye uchaguzi mnabadilishana kura kwa nyama na pombe. Msipobadilika Masai, kuna siku mnakwenda Sudani. Nakwambia, mnahamishwa sasa hivi Longido, mnahamishwa Ngorongoro, mnahamishwa kila mahali. Nyie mnatakiwa mfanye kampeni ya kuiondoa CCM. Tukitoka hapa tutakuja Sendeka, mtakaa naye pale kijijini, mwanze kula nyama choma, mnywe na pombe. Msiwasikilize hawa maboya, wanawaumiza, wanaharibu mila zenu. Kule Tanga mlikopelekwa, kule pia mmekuta watu, watoto wale watakuwa na nyie ni wafugaji, watawaita nyie ni wavamizi, hamkuwepo kwa sababu mna mifugo, watawakimbiza. Ng'ang'anieni ardhi yenu, na namna ya kung'ang'ania ardhi yenu, jitengeni na chama, jiungeni na chama ambacho kinajua haki ndo msingi wa kwanza wa maisha ya binadamu. Jitengeni. Sasa msipofanya hivyo, sijui mtasaidiwaje. Lakini tulileta hapa James Millya akawa mbunge, baadaye akaenda akaamua kwa mkate. Mtoto huyu vipi, mbona ashikiki, ashughuliki, mtoto sio riski. Akaenda. Hapa hapa bunge Mole akanunuliwa. Tungekuwa sisi tuna bei, bei zetu zingekuwa kubwa kuliko wao. Na wazee wa Kimasai mlioko hapa, mnaiumiza haki kwa neno la mila. Vijana wenu wanaposogea mbele, mnafuatwa na viongozi wa serikali, wanawapa nyama Arusha, mnaita matamko kama wazee. Mila.
Yenu isaidie haki kutawala na sio haki kududumaa. Tusaidieni sana Malaigwana. Wamekuja wamejenga ukuta, wamehamisha soko la Tanzanite. Eti mwenyekiti, ukishikwa na Tanzanite Arusha ni kesi, ukishikwa na Tanzanite hapa ni kesi. Alafu Dubai ziko barabarani, India ziko barabarani, Marekani ziko barabarani. Hawa watu maboya meni, maduasi. Ukiona maisha yanakuwa magumu ni sera za uchumi zimekosewa. Sera za uchumi. Eti umeme ukikatika kijijini na huku juu unakatika wanakochimba watu.
Kweli kweli.
Ni si ndio? Ndugu zangu, kama hapa kuna machimbo ya madini, tenganisha gridi. Umeme unaingia kwenye uzalishaji huwa tofauti na umeme unaokwenda kwa wananchi. Hawa wasikatie umeme, shusha bei ya luku ili watu wachimbe madini na mitaji midogo. Maduanzi hawa peoples, kwa sababu Mererani imeshika vijana wengi. Ukiwafanya watu waweze kuchimba madini ya Tanzanite, utaongeza uzalishaji. Kata umeme kwenye uchimbaji by 50% gharama zake kwa mwezi, ili watu wa kawaida waweze kuchimba madini. Ukipunguza gharama za uchimbaji, utaongeza uzalishaji. Ukiongeza uzalishaji, soko lako litakuwa kubwa, utaenda kufidia kwenye kodi na utafidia kwa watu kupata ajira. Watanunua magari, wataweka mafuta gari, watajenga nyumba, utapata proper tax. Washamba hawa.
Kweli kweli.
Hii Mererani imekuwa kama kijiji cha watu walioletwa wakimbizi. Watoto hapa wanapata mimba wakiwa wadogo, wazazi wao hawana nafasi ya kukaa na watoto. Na mbunge wenu ambaye ni boya kabisa hana, na ndio walileta ishu ya madini yasiuzwe humu, yasiuzwe Arusha. Ndugu zangu, madini yenu yangeuzwa Arusha ama Dar es Salaam, nini kingetokea? Kungekuwa na mzunguko mkubwa wa mawe, manake fedha ingekuwa inazunguka, watu wangerudisha fedha kuchimba. Sasa leo wameminya mzunguko wa madini. Nchi hii ikipata viongozi wanaofikiri, hapa ilitoka jiwe hapa la Laizer, na mnadanganywa hapa. Ukipata jiwe la bilioni 5 unaitwa bilionea, bilioni 10 bilioni 10 ni dola milioni 3, dola milioni 3 ni saa ya Whitney Houston. Nyie sio matajiri, nyie mna nafuu ya maisha katikati ya kundi kubwa la watu wenye umaskini. Hamna tajiri hapa Mererani, hakuna tajiri. Kuna watu wana nafuu katikati ya kundi kubwa la watu wenye umaskini. Bilionea Laizer kafanyaje? Kapata madini ya bilioni 10. Bilioni 15 ni dola milioni 5. Dola milioni 5 ni saa ya Tyson. Si ndio? Mnaelewa? Kwa mkinunua VX used za milioni 200 mkaweka na bastola ukavaa na rada wa milioni 2, unafikiri wewe ni tajiri. Na ndio maana uzalishaji ukipotea mwaka tunakutana kijiweni kwenye mahindi. Hukuwa tajiri, ulikuwa maskini mwenye nafuu katikati ya kundi kubwa la watu maskini. Lakini peoples, hata utafiti wa madini haya ya uzwaji haujafanyika. Laizer alipata jiwe kubwa hapa, nikamwambia Doto, nikampigia, nikamwambia acheni kuuza jiwe kilo 10, kilo 9, kilo 15, acheni kulipa bilioni 15, lipelekeni kwenye mnada, tangazeni thamani yake ni bilioni 200, msiliuze, mlipeni hela yake kwa siri. Alafu ita rais aite Dina Ikulu, mabalozi waje waangalie Rare Gemstone, ita waandishi wa habari Al Jazeera, BBC wanaliangalia. Alafu rais anasema ili aliuzwi, ni mali ya nchi, inakuwa souvenir. Kama mnataka kulinunua ni bilioni 300. Ungepandisha Tanzanite masoko yetu ya dunia kwa 100%. Wajinga men. Huwezi ukajenga maisha mazuri kwa watu kama hujajenga uchumi wa nchi. Kama tumepotea step katika kusimamia rasilimali kama Tanzanite, hatuwezi kujenga uchumi watu hawa wakamalizana na umaskini. Lakini ndugu zangu, nawaambia biashara ya Tanzanite kwa mwaka mmoja, kila mwaka ni dola za Marekani milioni 500. Ukizidisha kwa hela ya Tanzania 500 million US dollar ni zaidi ya shilingi karibu trilioni 2. Pesa hiyo ingetosha kuibadilisha Mererani yote hii ikapata neema. Lakini kwa sababu tunaongozwa na watu ambao hawajui wanatupeleka wapi, hii nchi ni maskini na Mererani ni kielelezo. Ndugu zangu, safari hii, huu mzunguko huu tulianzia Namanga, tukaenda Ngorongoro. Kwanza tulianzia Karatu. Nilivyofika Karatu tukaenda maeneo yanaitwa Mangola Baradhani. Kule Karatu wanalima sana sana vitunguu. Vitunguu bora Afrika Mashariki vinapatikana Mangola Baradhani. Kule Mangola, sikilizeni watu wa Mererani, Mangola 90% ya vitunguu vilivyokuwa ardhini vimeshanunuliwa na Wakenya. Tuna serikali inayoona imekaa tu, vitunguu 90% vikiwa ardhini vimeshabukiwa na kulipiwa na Wakenya. Wakenya wanachukua vitunguu wanapeleka Nairobi. Vikifika Nairobi wanajenga kitu ambacho kinaitwa pack houses, viwanda vidogo vidogo vya kukausha na kupaki vitunguu. Wanapaki kilo 2, kilo 1, kilo 5 mpaka kilo 10. Wanaandika produce of Kenya, yani mali ya Kenya. Wanauza Saudi Arabia, wanauza Dubai, wanauza Abu Dhabi, wanauza Southern Sudan, wanauza Misri. Tanzanite ya Tanzania. Tuna serikali limekaa, wanachojua serikali ya Tanzania ni gunia likitoka wanataji ushuru wa shilingi 5,000. Tuna watu mambumbumbu ya ajabu. Sijui mnanielewa. Nikiwa pale mpakani nikawauliza wananchi wa mpakani pale Namanga, manake tunafanya mkutano hapa pale, ndege iliko pale pale ni Kenya. Nikauliza wananchi wa Tanzania wenzangu wa Namanga, hebu niambieni kuna tofauti gani kati ya ninyi Namanga ya Tanzania na upande wa Kenya? Wakaambia mwenyekiti, hata usiulize, ni dunia mbili tofauti. Kwa nini? Wakaniambia sisi huku Tanzania hatuna maji safi na salama, ni ya kuemea maji huku kama Mererani. Wakaniambia upande wa Kenya pale kila nyumba ina maji ya bomba nyumbani. Hebu imagine, unaweza ukasema Mererani ni kukavu, au unaweza ukasema Namanga ni kukavu, lakini Kenya pale wana maji safi na salama ya bomba nyumbani. Tanzania hatuna maji ya bomba. Watanzania wanaona wanataabika. Nikamwambia nini kingine? Wakaniambia mwenyekiti, shule zetu huku ziko hoi, hazina walimu. Zenye walimu tunawachangia walimu kuwalipa mishahara, serikali inatuchangisha fedha na mahindi ya kupeleka shule. Watoto wa Kenya wanasoma shule nzuri, zina walimu, zina maabara, zina maktaba, wanafundishwa kila kitu, watoto wako safi. Nikamwambia ehe, watoto wangapi wanatoka Kenya kuja kusoma Tanzania? Wakaambia hakuna hata wadawa. Na Watanzania wanaokwenda Kenya akasema oho, watoto wetu wote wanaenda kuemea elimu Kenya. Hebu fikiria kwamba wako mpakani, watoto wote wa Tanzania ambao wazazi wao wana nafuu kidogo, wanawapeleka watoto Kenya kusoma, jioni wanarudi kulala Tanzania. Lakini hakuna mtoto mmoja wa Kenya anayekuja Tanzania tangu nchi imepata uhuru. Jiulize, tunadharaulika kiasi gani? Wananiambia wale watu Kenya pale bidhaa zao ni 40% rahisi kuliko Tanzania. Kenya tunanunua mfuko wa simenti shilingi 10,000 12,000. Hapa Tanzania tunanunua shilingi 22,000.
Mpakani mabasi ya malori yamenyoka pale hivi. Kila lori inayokwenda Kenya inapeleka bidhaa za shamba, bidhaa ghafi, matunda, mananasi, maparachichi, ndizi, miogo, vitunguu, mahindi, maharage, dengu. Lakini kila basi, kila lori inayotoka Kenya inaingia Tanzania, inaingiza bidhaa za viwandani, sabuni, mafuta, chakula, vipodozi, sio chakula, yani kama unga, vipodozi, sio vifaa vya shamba. Huwezi ukaikuta nyanya inatoka Kenya inakuja Tanzania kama nyanya, au ukakuta maziwa yanatoka Tanzania Kenya yanaingia Tanzania kama maziwa. Yakiingia kutoka Kenya yanaingia. Bajeti hii ya mwaka huu serikali imetenga 51% ya bajeti ambayo ni sawasawa na shilingi zaidi ya bilioni trilioni 25 kwenye kulipa madeni ya nje. Kwa zaidi ya nusu ya maokoto yote ya kodi ya nchi yanakwenda kulipa madeni. Pesa nyingine 38% inakwenda kulipa mishahara ya viongozi na marupurupu ya viongozi wa serikali. Pesa iliyobaki kwa maendeleo yetu haifiki 10% ya bajeti. Lakini viwanda ambavyo ndio sera kuu ya kutengeneza ajira zimetengewa fedha kidogo, robo ya pesa ambayo imetengwa kwa sababu ya kununua mashangingi. Washikaji, iko hivi, kama sisi hatukuongoza tutaongozwa. Nachowaomba, tumepita miaka ya mateso chini ya Magufuli, tumeumizwa kiuchumi, tumeumizwa kisiasa, tumeumizwa kidemokrasia. Tufike hatua tuseme basi, hawa CCM tuna uwezo wa kumalizana nao. Tuje tung'oe ukuta wa kijingajengo umejengwa hapa, ama ukuta umejengwa hapa, tung'oe serikali hii, tung'oe ukuta, turuhusu soko huria la Tanzanite, watu watengeneze hela. Hebu niulize ninyi watu wa Mererani, ingekuwa ni kauli yenu, huo ukuta uwepo ama uondoke, mngesemaje? Wanaosema ukuta uondoke wanyosha mikono juu. Kumbe basi haya mambo yanawezekana. Nachosema, tuna safari ya kwenda. Chama hiki Chadema, katika vyama vyote vya upinzani, vyama vingine vimesalimu amri. Chama kenye uwezo wa kupambana na CCM na kuing'oa madarakani leo Tanzania, upande wa bara, ni Chadema. Hiki chama ndugu zangu ni chama chenu, sio cha Mbowe. Mbowe ni kiongozi, lakini chama ni cha nani? Cha wananchi. Chama hiki kinasimamia mambo manne: haki. Naomba kuuliza Mererani, mnaamini Chama cha Mapinduzi kinasimamia haki? Pili, chama hiki kinasimamia uhuru wa watu, kinasimamia demokrasia na maendeleo ya watu wote, sio maendeleo ya serikali peke yake. Nachowaomba Mererani, leo tujipange, tusiendelee kulalamika. Ninyi wanawake, polisi, walimu, usalama wa taifa, wakulima, wavuvi, watu wa madini, wote tukiunganisha nguvu, ama jamaa ya kijani tunaweza kuyapeleka likizo. Lazima uwe chizi wa kuombewa. Sasa ndugu zangu wa Mererani, haya yote yanatendeka kila mahali, watu wanalalamika. Tuchukue hatua gani tubadilishe hali hii? Na tutaendelea kulalamika mpaka lini? Hivi kweli kuna binadamu yeyote wa Mererani hapa leo, awe polisi, awe usalama wa taifa, awe Mmasai, awe Mchaga, awe Mjaluo, awe kabila yoyote, ambaye hajui chanzo cha matatizo ya nchi yetu ni viongozi walioko madarakani? Kuna ambaye hajui? Kuna ambaye hajui? Kama kweli kuna mtu mpaka leo hajawahi kujua kwamba chimbuko letu la umasikini sio Mungu, kwa sababu neema ambayo nchi yetu imejaliwa ni kubwa sana. Shida ya viongozi wetu, brain za kutumia kutransform nchi yetu, kujenga uchumi, hawana. Mimi Mbowe ni mfanyabiashara, nachosema ni nini?
Kama serikali yetu ya Chadema ikiingia madarakani kwa mapenzi yenu, kipindi cha miaka 5 kinatosha. Narudia, ukiona watu wana akili ya kujenga ukuta, jua watu hawana akili ya uchumi. Uchumi hauendeshi hivyo. Inahitaji miaka 5 ya plani ya vitu serious, namna ya kugeuza rasilimali za nchi hii zikaweza kufaidisha Watanzania wote. Mnapokuwa na serikali, jana nilikuwa Kia, nikaenda jirani Kia hapa, nikaenda kule Rundugai kwenye jimbo langu la Hai. Serikali hii ya Mama Samia hii serikali ya CCM hii, huu uwanja wa Kia ulijengwa mwaka 1970 na Mwalimu Nyerere kama kitu kinachoitwa kwa lugha ya Kiingereza gateway, yani njia ya kuingilia watalii kwenye kanda ya kaskazini. Na kweli uwanja huu umejenga utalii wote wa kanda ya kaskazini. Hiyo Kia ni mahali pa kukusanya dola tu, yani hakuna shida, hakuna hasara. Mama amekwenda Omani huko kwa Waarabu, kaka mama kapewa lua kidogo. Yeah, you know, yeah. Mama anaambiwa saini hapa na saini, saini hapa na saini, saini na saini. Amesaini mikataba kibao, ameuza nusu ya nchi. Eti Kia hiyo. Kia hiyo sio ya kwenu tena. Imepewa kampuni ya Omani. Unaona eh? Imepewa kampuni ya Omani kuendesha uwanja wa kimataifa wa Kia wakati mna watoto wa Kitanzania wenye akili. Tulia. Matokeo yake hatuna uwezo. Unajua, unapoachia viwanja vyako vya ndege utaweza vipi kucontrol madini yanayotoka nchini? Sawa, umejenga ukuta hapa, viwanja vya ndege umewapa wageni, wanaweza wakaingiza chochote wakatoa chochote. Lazima utakuwa mtu mjinga wa mwisho kuachia maeneo yako muhimu, Kiingereza tunasema economically strategic areas, unawaachia wageni. Uwanja umeenda, matokeo yake ni nini? Wamasai wa vijiji vya Arumeru, vya Hai wanahamishwa. Uwanja wa ndege wa Kia umetengwa maeneo mawili, eneo la uwanja wa ndege na eneo la ardhi iliyozunguka viwanja vya ndege, wanaita Kia Estate. Wale watu wa vile vijiji wameishi pale kwa zaidi ya miaka 80. Wanafukuzwa wote bila kupewa compensation, bila fidia yoyote. Unamkuta baba wa miaka 80 anakwambia Mbowe, niende wapi? Kwa hiyo ina maana wanahamishwa wote, ardhi hiyo anapewa Mwarabu. Haya, Mwarabu anaendesha uwanja wa ndege, unampa ardhi kilomita za mraba la 104, unampa za nini? Ardhi kilomita 104 kwa uwanja wa ndege. Hata uwanja wa ndege mkubwa kuliko yote duniani unaitwa London Heathrow, Terminal 1, 2, 3, 4, 5 na sasa 6. Uwanja wote ule wa London unatumia square mita 24. Hapa square mita 104 unampa Mwarabu kwa gharama ya kuhamisha wazee wako maskini uliowafanya maskini wewe mwenyewe na serikali yako. Na Watanzania mnaona tu, mnaona kina Mbowe wana ugomvi na Samia, Mbowe ana ugomvi na Sumaye, au Mbowe ana ugomvi na CCM.
Waheshimiwa sana wana wa nchi, wana wa Mererani, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwanza nami nishukuru sana kwa Mwenyezi Mungu ambaye leo imempendeza tuhitimishe mkutano wetu wa mwisho kwenye ardhi yenye baraka tele, ardhi ya Mererani. Tumekuwa na mikutano 6 katika jimbo la Siha kuanzia asubuhi saa 5. Sasa tumeingia mkoa wa Simanjiro, kesho tunaelekea Arumeru. Ni katika ziara yetu ambayo imetuingiza kwenye mikoa minne ya kanda ya kaskazini. Tulianzia mkoa wote wa Manyara tukaumaliza, Tukaenda mkoa wa Tanga tumeumaliza. Leo tumemaliza mkoa wa Kilimanjaro na kiraka cha Mererani tulikuwa tumekiacha, lakini kule Orkesumet na maeneo mengine ya Simanjiro tulikwenda kabla ya kuingia mkoa wa Tanga. Kwa hiyo kesho tunaanza rasmi kumalizia mkoa wa Arusha. Ndugu zangu wa Simanjiro, uzuri wenu, wengi wenu ni watu wajanja. Kwa sihitaji kupoteza muda mrefu sana wa kueleza mambo. Simanjiro ni kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni metropolitan, yaani mahali ambapo kuna mkusanyiko wa makabila na hata mataifa mbalimbali. Uongo kweli jamani? Japo ni ardhi ya Wamasai, lakini nafahamu wako Wameru, wako Wachaga, wako Wajaluo, wako Wapare, wako Wasukuma na makabila mengine mbalimbali yanakuja hapa kwa sababu ni kitovu cha uchumi. Sasa ndugu zangu, sihitaji kupoteza muda huo hapo kwenye Tanzanite, ila kama walivyozungumza walionitangulia, Mererani leo ni masikini, na narudia, Mererani leo ni masikini kwa sababu watu ambao Mungu alikusudia wazaliwe kwenye ardhi hii hawana sauti na ardhi yao. Na jambo hili liko nchi nzima. Rasilimali za nchi hii zinapotezwa na serikali ya CCM kwa sababu sisi wananchi tumekubaliana na utaratibu wa kihuni kwamba mali yote ya nchi hii sio mali ya wananchi bali ni mali ya serikali. Huu ni ujinga, ubungazi unaofanya mali asili ya nchi yetu inachezewa na walioko serikalini. Iko hivi, kokote duniani serikali zinakuwepo za mifumo miwili. Kuna serikali kuu na kuna serikali ya mitaa. Sijui mnanielewa jamani? Na maana ya serikali ya mitaa ni serikali asilia, serikali ya watu waliotoka eneo husika ndio wanaosimama kwenye serikali za mitaa. Serikali kuu ina mambo ya jumla katika uendeshaji wa nchi, na wakati wote serikali kuu mahali kokote ilipo inatambua au inapaswa kutambua kwamba ukienda Mererani kuna Tanzanite, kuna Wamasai, kuna wazee wa Kimasai, kuna watu wenye ile asili. Lazima hawa watu waheshimike, lazima hawa watu wawe na sauti katika nchi yao. Ukienda leo Geita, wilaya Geita, unatambua Geita ina dhahabu nyingi sana. Lazima serikali kuu itambue kwamba pamoja na kuwepo kwake kule Geita kuna asilia ya watu wa Geita ambao wamezaliwa kwenye rasilimali ile, hata kama itachukuliwa ikasaidia maeneo mengine ya nchi, lakini lazima wale wazawa wawe na haki na neema aliyowapa Mungu. Ndio sababu Mungu amegawa nafasi yake kwa njia mbalimbali. Wengine akawapa ziwa Victoria, wengine akawapa bahari, wengine akawapa mlima Kilimanjaro, wengine akawapa Ngorongoro, wengine akawapa mashamba ya mpunga, wengine akawapa mashamba ya vitunguu. Uongo kweli jamani? Tanzania tatizo letu, tumekamata uchumi wetu wote tukakabidhi kwa mtu mmoja anayeitwa rais, ambaye ana uhuru wa kugawa mali zetu zote anavyotaka. Na sisi Watanzania wote, wanaume na wanawake, tukifanyiwa chochote na serikali tunasema ni mama ametenda, mama ameshusha, mama amegawa. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Kwa hiyo basi, kila mahali ambako tumekwenda nchi hii, mahali kokote penye neema panafuatana na kilio. Maeneo yote tuliyokwenda ambayo wananchi wanapakana na mbuga za wanyama, Kuna kilio cha kutisha. Tembo wanakanyaga wananchi, wanyamapori wanaua wananchi, wananchi wakiua wanyamapori kesi inakuwa ni kubwa. Mbuga zote za wanyama, wananchi wote wanaopakana na mbuga. Mimi nchi hii nimeitembea sana, sio mara moja, sio mara mbili. Naona kilio cha wananchi kila wanakokwenda. Wananchi wanalalamika umasikini, wananchi wanalalamika umasikini, wananchi wanalalamika ajira. Unajiuliza, hivi jiulizeni watu wa Mererani, ni nani mwenye wajibu wa kuhakikisha vijana wetu wanapata ajira kama sio serikali? Ni hivi, kwenye mataifa ya watu wanaojitambua, kazi ya kuhakikisha inatengenezwa miundombinu mbalimbali ya kuimarisha uchumi ili uweze kuajiri vijana wako inasimamiwa na serikali. Ukienda Marekani, ukaenda Uingereza, Japan, Afrika ya Kusini, nchi zote zilizoendelea, kazi ya kwanza ya watawala ni kuhakikisha watu wake wanapata ajira. Yaani hakuna ajenda kubwa serikalini kama kitu ambacho kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa unemployment. Serikali makini kila wiki inatathmini ni watu wake wangapi hawana ajira, na wale ambao hawana ajira kwenye nchi za wenzetu wanalipwa na serikali, kwa sababu ni wajibu wa serikali kuwapatia ajira au kutengeneza mazingira ya wao kupata ajira. Wanapokosa ajira, serikali inahakikisha wanalipwa ambacho kwa lugha ya Kizungu kinaitwa social benefits. Kwanza wanapata matibabu bure, wanapewa fedha za kujikimu chakula, wanapata elimu ya bure na wanapewa nyumba za bure, council houses. Huku Tanzania na nchi nyingine za Kiafrika tumepeleka mijitu serikalini, tumeyakabidhi maisha yetu yote, yanakusanya kodi zetu zote na rasilimali zote na maamuzi yote. Wanaishi peponi, wananchi wa kawaida wanaishi kwenye umaskini, shauri ya ujinga. Bandari ya Dar es Salaam, ingekuwa nchi nyingine. Yaani ni hivi jamani, sikilizeni mambo ya uchumi. Bandari ya Dar es Salaam, bandari zetu zimejengwa na wazungu wa koloni kabla tujapata uhuru. Bandari ya Dar es Salaam ni bandari ambayo zaidi ya nusu ya mapato ya nchi yetu yanapitia bandari ya Dar es Salaam, aidha kwa kuuza nje ama kwa kuagiza kutoka nje. Yanapitia wapi? Bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam inahudumia nchi ya Malawi, nchi ya Zambia, nchi ya Kongo, nchi ya Rwanda, Burundi, Uganda. Pesa inayopatikana bandari ile ni ya kuchota kwa karai. Anakwenda Maza, anaambiwa hey, we want Dar es Salaam to be very efficient. Hey, okay. Anakabidhi. Sijui mnanielewa? Yaani wewe una kitega uchumi. Jamani, bandarini kule haitengenezwi ndege, zinatengenezwa kupakua makontena na kuyapakia basi. Wewe kama unafikiri unahitaji kuajiri wataalamu, chukua wazungu, chukua wahindi, chukua wachina waajiri, lakini bandari ibaki inashikiliwa na serikali yako, kwa sababu ni kitega uchumi na ni ngao kubwa ya ulinzi na usalama katika nchi. Tunagawa bandari yote kwa kampuni ya Adani na kampuni nyingine ya Dubai. Na mama anapenda sana kuwapa watu wa Dubai. Yaani anagawa bandari, alafu tukamuuliza mama, wewe ni Mzanzibari. Na hili mambo nimezungumza mara nyingi, watu wananiambia Mbowe ni mbaguzi. Mimi Sabia namjua vizuri, tunakunywa naye chai. Lakini kwa kumchana lazima ni nini? Ni mchane. Sikubaliani naye namna serikali yake inavyosimamia uchumi wa nchi yetu. Anagawa bandari kwa kipindi ambacho hakijulikani ni miaka mingapi. Wazungu wanakuja, Wahindi, Waarabu wanakusanya fedha pale asubuhi, mchana na jioni. Unajua unapokuwa nchi, mafuta yote ya Zambia yanapita Dar es Salaam.
Mafuta ya Malawi yanapita Dar es Salaam, mafuta ya Kongo yanapita Dar es Salaam. Hiyo yenyewe ni mabilioni ya hela. Unamkabidhi mtu bure, hatuambii huyo mtu amewekeza shilingi ngapi, hatujui mwisho wa mpaka wa mkataba wake, sijui miaka 100. Hivi kweli tuna akili wa Tanzania? Yaani watu wanatuona sisi ni maduanzi ya kufa. Asante, kuna mama amesema huku Tanzania ni kama maiti zinazotembea. Na kibaya zaidi ndugu zangu wa Mererani, hamna hasira nyie. Yaani mnaona sawa poa tu. Yaani mnaona ni Mbowe na Lema anapiga kelele hapa, nyie mambo yenu poa tu. Nafikia kutoka hapa kwenda kunywa bia. Hujui kila bia unayokunywa, kila chupa moja ya bia unayokunywa ina kodi ya serikali shilingi 500 mpaka 700. Soda zina kodi, mitumba ina kodi, sanda zina kodi, simu zina kodi, umeme una kodi, muda wa maongezi una kodi, kila kitu serikali yenu inawatoza kodi. Ndio sababu kila shilingi 1000 unayotumia, shilingi 500 mpaka 600 ni kodi za serikali. Na wewe unazilipa kupitia bidhaa na huduma, hujui unalipa kodi. Wakenya wakiletewa kodi ya kihunihuni wanaingia barabarani. Watanzania mkiletewa kodi mnanungunika tu. Ni hivi, hii ugomvi wa Kenya, tulia tulia Mererani. Huu ugomvi wa Kenya huu, tulia bana. Tulia basi. Tulia bana. Peoples. Ni hivi, huu ugomvi wa Kenya huu, siku wa Kenya wanapitisha bajeti yao Dodoma na Nairobi, ndio siku hiyo hiyo bunge la Tanzania lilipitisha bajeti Dodoma. Wakenya wako macho, wanasikiliza kwa makini maamuzi yanayofanywa na viongozi wao kwa sababu yanahusu maisha yao. Watanzania wanabeti. Yaani ukiume wa Tanzania sisi, akili yetu sisi ni kubeti, kubeti. Au Mererani hamfanyi beti nyie? Tunakuwa na uchumi wa kamari. Watoto wanafilisika, familia zinafilisika, watu wanauza makochi kwenda kubeti. Uongo jamani? Na wanaoendesha beti siku hizi mpaka vijijini ni Wachina.